Usiwe na fiqhi ya kishamba, fiqhi ya ushabiki. Wewe ni Shafi'i basi. Sisi watu wa Afrika Mashariki imamu wetu ni Imamu Shafi'i. Nani amekwambia? Haya, anasema wa huwa mustallun min kitabi al-fiqh al-muyassar. Na hiyo fiqhi ambayo tunaenda kuisoma imetolewa, mustallun ay mukhrajun, mustallun ni yenye kutolewa, min kitabi al-fiqh al-muyassari, kutokana kitabu cha fiqhi iliyopesishwa, fi dhawi al-kitabi was-sunnah, kwa mwanga wa kitabu na sunna. Fiqhi inachukuliwa kwenye Qur'an na nini? Sunna. Wa huwa mukhtasarun fiqhiyun, na huu ni ufupisho wa kifiqhi au mutamayizun, uliyepembulika, uliyepembuka, munasib limunasabun lilmubtadi, wenye kuendana na yule anayeanza. Wala yastaghni anhu almuntahi, na wala hatosheki nao yule ambaye amefikia daraja la mbali katika ilmu. Sahlu alibara, wenye maneno mepesi. Qaribu almakhadh, qaribu almakhadh, wenye muyassar ambao ni qaribu almakhadh, ni wenye kuchukuliwa kwa urahisi. Maibara zake zimekaribishwa zaidi katika fahamu za wanafunzi. Ibaratuhu maqrunatun bidalil, maneno yake yameambatanishwa na dalili. Min alkitabi wassunna, kutokana na kitabu na sunna. Ala fahmi salafi lumma, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Ufahamu salaf hata katika masala ya fiqh inatakiwa, msidhani kwamba ni katika masala ya aqida pekee. Walkitab yu'rafu qadruhu min man tala, walkitab, na kitabu hichi ya'rifu qadrahu, anaitambua nafasi yake, man tala'ahu, yule ambaye atakipitia, wa tala'a ghairahu, na akapitia vitabu vingine, akapitia kitabu kingine, min almukhtasarat alfiqhiyya, kutokana na vitabu vilivyoandikwa kwa ufupi vya kifiqhi. Waqad a'addahu majmu'atun min almuallifina almutakhassisin, na wameandaa kitabu hichi jopo la watunzi waliobobea. Wa kitabu alfiqh almuyassar, na kitabu alfiqh almuyassar fi dawi alkitab was-sunnah mawjudun fi mawqi'i almaktabati ash-shamila, kipo katika tovuti ya maktabatu ash-shamila. Wa yumkin tahmiluhu, na inawezekana ukakipakua katika hiyo sehemu. Tayib. Wayatamayazu manhaju kitab alfiqh almuyassari fi dawi alkitab was-sunnah, na imejipembua njia iliyotumika kutunga kitabu hichi alfiqh almuyassar bilati alladhi istalla minhu, alladhi istulla minhu, ambacho kimenyofolewa kutokana hicho kitabu, kitabu siyam, mlango huu wa funga, kitabu cha funga, bilati, kwa mambo yafuatayo. Kwanza, taqsimu almawdu'at, ndani yake kumegawanywa maudhui, ila kutubin raisa, na kuwekwa katika vitabu vilivyowepesishwa, ila kutubin raisa. Taqsimu almawdu'at, ndani yake kuna mgawanyo wa maudhui, ila kutubin raisa, na kuwekwa katika vitabu vya msingi. Wa kullu kitabin, na kila kitabu, yanqasim ila abwab, kimegawanyika katika nini? Milango. Unaona kitabu kinazaa milango. Wa kullu bab, Na kila mlango tahtahu masail, ndani yake kuna masail. Huyu hajaweka fusuli, kuna masail moja kwa moja. Wadhalika takriban wa tashila, na hilo limefanywa ili kukaribisha ufahamu na kurahisisha ala almutali'i fihi, juu ya yule atakayepitia. Lakini vile vile alikhtisaru ala almasail almuhimma, huu jamani utangulizi tu, kutosheka na masaili yaliyokuwa muhimu, allati ambayo tad'u ilaiha alhaja, haja inaita, fi kulli bab, katika kila mlango. Wa adamu dhikri tafri'at, na kutotaja dhikru tafri'at wal masail allati taqillu alhaja ilaiha, na kutotaja masala kwa undani kabisa, na kutaja masaili ambayo haja haiiti juu ya hiyo masala watu kuyafahamu. Lakini vile vile al-ikhtisaru wa ikhtiyaru al-alfadhi, kitabu hichi pia kimejipembua kutokana na kufupisha na kuchagua matamshi, wal ibarat as-sahla, na maneno yaliyokuwa mepesi, alwadhiha, yaliyokuwa wazi, qadru al-imkan, kwa kiasi cha vile inavyowezekana. Lakini vile vile hizi nadhani tuachane nazo kwa sababu hatukusudii kitabu chote. Mimi nadhani tuingie katika alkitab ili tuchukue sehemu chache ya kitabu chetu. Haya, kwa sababu hatuchukui kitabu chote, tumechukua tu sehemu tu ya kitabu, mlango au kitabu kimoja tu katika vitabu vingi katika Al-Fiqh al-Muyassar. Hizi mumayizat ni mambo yanayopembua kitabu kwa ujumla, Al-Fiqh al-Muyassar kilivyo. Tayib, huo ulikuwa ni mukaddima mfupi. Mukaddima wa kwanza tumeonyesha ahamiyatu taqdimi alilmi ala alamal walibada, umuhimu wa kutanguliza ilmu juu ya amal na ibada. Na mukaddima wa pili ni unwanu risala alkitab, tumeeleza unwanu alkitab na faida yake. Na mukaddima wa tatu tumetaja baadhi mumayizati kitabi alfiqh almuyassar, baadhi ya mambo yanayoipembua na kutofautisha kitabu hichi na vitabu vingine.